Atawazun ambayo iko ndani ya Uislamu, balance. Hajakwambia jitoe roho yako kwa sababu ya akhira, na hajakwambia uza akhira yako kwa sababu ya dunia. Kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, tafuta darul akhira, tafuta janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tansa nasibaka minad dunya, lakini usisahau fungu lako hapa. Na ndio sababu tunainua mikono tunasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na hili ni muhimu, tunalizungumzia wakati ambapo watu wanaambiwa kama wanataka pepo, kama wanataka kukutana na Mwenyezi Mungu, basi wajitoe roho zao ndio wakutane na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulimwengu sio chochote, sio kitu. Wao wanasema the right to life, haki ya kuishi. Mwenyezi Mungu anasema ukiua nafsi moja bila ya sababu inayokubalika kisheria, fakaannaka katalna nasa jamian, ni kama kuwa umeua walimwengu wote. Na ukihuisha nafsi moja ni kama kuwa umehuisha ulimwengu mzima. Mwenye kuua mtu ambaye si Muislamu lakini ana ahadi ya kukaa na usalama na Muislamu, hawezi kupata harufu ya janna, harufu ya pepo hawezi kuipata. Mwenye kuua muahidan sio Muislamu. Na je, ukiua Muislamu? Na tunaona Waislamu wanauawa, wanauana wenyewe kwa wenyewe, kwa tafsiri za kivyao wanakwambia wako katika jihadi. Lakini anatufundisha kuwa ikiwa watu wanasema dini ya Uislamu inatumika vibaya, tumeona dini nyinginezo pia zikitumika vibaya. Tasawar, kila mmoja anataka kuishi. Mtu anatumia dini kisha anakwambia adunia la tusawi shay, hii dunia si chochote, si lolote. Utamuuliza, ehe, njia ni ipi? Kaa na njaa mpaka ufe, alafu unakwenda huko mahali kuzuri. Na watu wamekufa. Characteristics of cults, tabia ama sifa za makundi ambayo yanatumia dini kupotosha watu.